Suluhisho la uhalifu limepatikana. Inawezekana umewahi kupatwa na tukio la kihalifu nyumbani kwako, kwenye miradi ya ujenzi na kwenye shughuli mbalimbali za kijamii. Ungekuwa umegundua mapema kama wapo Emaco Security Systems Limited.
Mashaka.
Bwana tunatabasamu sasa hivi. Alafu mimi nashangaa, unajua siku zote raia inatakiwa muogope askari. Lakini sasa hivi kibao kimebadilika sasa. Sijui ndio sheria mpya hii. Tumeona askari sasa hivi, yani wanaomuogopa raia ni jinsi gani kwamba sasa hivi tumepata Yanga kibali cha kupiga mpaka na askari. Sheria unajua inaruhusu, inasema kwamba yule askari wakati anakuhukumu pale pale, labda aidha amekupeleka pale kituo cha polisi, unamsikiliza, unaangalia kwanza na ile kesi. Sasa polisi akishaona ile kesi imemzidi, huwaga wanasheria ile wanasema kwamba ti sheria bila shuruti. Sasa katika shuruti hiyo hiyo, kama una uwezo unaweza kwenda kumtafuta wakili. Kwa hiyo nilichokifanya mimi, ile kesi ya kwanza tumehukumiana pale. Sasa tukaona ile kesi askari kila tukienda kwenye hukumu, wote sheria bila shuruti. Si sheria, nikaona huyu sio kuhangaika naye, ngoja nimtafutie wakili msomi ili acheze naye. Tukamtafutia wakili msomi, tukamwambia acheza naye huyo. Allah, askari unaambia kila kibugu ya vitabu, anakajikuta anakata lupango. Kila kiangalia sijui sheria anakuta. Kwa wamekutana na wakili msomi Morrison, unaona alivyochezeshwa kata hapo. Cha kwanza, cha pili, ufunguo, Moroko, Mzize. Kwa unaona jinsi gani kwamba askari sasa hivi wanamsema kwamba anasema askari wakimbiza raia, lakini sasa hivi wanasema raia akimbiza askari. Lakini sisi tuna roho nzuri. Nimempiga chuma tatu. Zina maana gani hizi? Kwamba nimemvua gwanda, nimebeba. Nimemvua buti, nimebeba. Nimemvua kofia, nimebeba. Nimemwachia gari tu kwa sababu unakwenda mbali. Nimemwachia gari aondoke nayo Arusha, lakini buti, gwanda, kofia nimebeba. Kwa unaona askari mwenyewe amekuja anatupigia sisi sijui wana lile sijui saluti, unatuletea sheria sisi za ti sheria bila shuruti. Mimi mwizi mimi.
Wananchi mko moto sana.
Nimesema mzunguko huu wa pili umeanza, nataka mpaka kwenda kutangaza ubingwa. Kila naye kutana naye mbele yangu mimi ni kula hamsa hamsa friji. Na hawa polisi nitakuwa ni wakungute Jumatano, lakini sasa nimevaa jezi yenye nyumba nyumba, unaona hapa kuna nafasi hapa. Kwa hiyo nilisema kwamba kama ataleta jeuri atakuwa mtukutu polisi huyu, na mkunguta mpaka nasahau nyumba na lala nje. Yaani ndio maana hapa kuna uwazi. Ila akija kiheshima heshima na mkunguta anaenda kulala ndani ya nyumba, ndio maana nimevaa jezi yenye nyumba nyumba. Unaona?
Unazungumziaje performance ya Clement Mzize? Dakika aliingia tu mara kaweka tu.
Yaani sasa hivi kule kwao wanasema kwamba mtu ambaye anaongoza kimagoli wanasema ni Pili, ambao Pili alikuwa anashindana na Fiston Kalala Mayele. Lakini sasa Yanga tumewabadilishia, tumechange gear sasa. Tumemtoa Mayele, Mayele anakuwa anamwangalia Clement Mzize show anazopiga zile. Tunaona sasa hivi kule Simbilizo wanamtegemea Pili. Sasa walikuwa wanashindana kati ya Pili na Mayele, lakini sasa tumewabadilishia kibao. Tumemchukua ule mtoto mdogo kutoka Yanga B, Clement Mzize baba anapiga mishutu, umeona ule mshutu ule? Askari nasikia sasa hivi mpaka maini kule sasa hivi kuna figo mbili zishalegea. Maana ule mshutu ule golikipa angedaka ningemuua mimi. Yule dogo ni hatari. Tunaona kwenye mechi ile ya nini? Ile mechi ile ya FA ile. Clement Mzize chuma tatu na mpira na goli la ziada. Lakini kule kwao wanamtegemea Pili. Kwa tumewabadilishia kibao. Kwa haieleweki sasa hivi wale Pili sasa hivi sio anashindana nani? Kwa sasa kama hapa sasa anashindana kati ya Mzize kikosi cha pili na yule anayeanza kikosi cha kwanza kule Simbilisi. Unaona utofauti huo sasa? Ndio maana nimekwambia sisi tunaga mbambamba, tunaga jambo dogo sisi ndugu yangu.
Wewe Simba kesho anaenda kucheza na Geita Gold. Anaweza akapata ushindi.
Ngoja nikumegee taarifa. Kwa taarifa nilizozipata za haraka haraka, wale mabwana sasa hivi unajua ile gari sasa hivi kuna taarifa kama ile gari yao, zile gari zao mbili zile sasa hivi, moja ile waliokopaga vikoba pale Tata pale Vingunguti pale. Wale mabwana wameichukua, maana wale Simbilisi walikodi ile gari ile, waliichukua kwa riba. Sasa unakwenda zinakwenda wameshindwa kulipa riba. Kwa hiyo wale jamaa wamechukua gari zao, moja ameitia pale Vingunguti ndio ipo yadi pale, wamechukua gari yao wale Tata. Ya pili Ahmed Ally muongo anasema zipo gereji, uongo. Nenda kwenye barabara hii ya nani ya kuelekea Lindi huko. Nenda pale kasimame pale Mkuranga. Kuna gari hiyo sasa hivi, ile gari yao nyingine inapiga ruti da Lindi Lindi da. Kwa hiyo unaona jinsi gani kwamba wameondoka sasa hivi na ile gari nani hizi gari za kwa Mpalange hizi. Kwa hiyo piga mahesabu, nasikia wameondoka na gari ya kwa Mpalange sasa hivi nasikia hapo Shinyanga. Sasa piga mahesabu hapo Shinyanga, watafika Mwanza lini alfajiri? Baba wakifika pale amechoka anajipigia tu Geita pale. Kwa Geita kesho na uhakika nashinda baba. Kachoka sasa hivi amekwenda na gari ya kwa Mpalange. Atafika leo Mwanza kweli?
Jamani. Kwa unaona ni jinsi gani kwamba kesho nachepika mpaka sasa hivi mimi namzidi pointi ngapi? Pointi 8. Nakuja najipigia tu kale katoto kake kale kanani kakoste, nakuja na kagaragaza Jumanne namzidi pointi ngapi? 11. Baada ya hapo nakwenda hawa nani Azamu hawa. Nakwenda na mwaga miazamu kola na mikoni pale baba 14 hizo pointi. Nakwenda na mgaragaza nani Mtibwa yule baada 10 na ngapi? 10 na itakuwa kama 15 hivi. 17. Baada ya hapo naondoka zangu kwenye kombe la miguu ya kuku lile naweza nikawasusia nikawaachia ili nije niendeleze show zangu za ligi kuu. Baada ya hapo naomba kwenye nikitoka kule Zanzibar kule kwenye lile kombe la miguu ya kuku, naomba unipe mechi zangu tatu na mkungute kila alafu tena kwenye mechi hiyo ambayo ya tatu. Yaani nakuja kutangaza ubingwa kwenye mechi ya kwake yeye mwenyewe, na jinsi ulipokuwa na mawazo nitamkunguta.
We.
Nitamkunguta maana wana mawazo Mo kakimbia, ila watu jamani wana roho mbaya jamani. Mo jamani, huyu Mo huyu Mo huyu. Wakati kipindi kile salisema ameweka bilioni 20 pale Simba. Sasa naomba nasikia kaondoka na blanketi shuka bado begi. Sasa akija kuchukua ile begi wamuulize bilioni 20 kaweka akaunti gani, wanataka wawape hela zao. Na babla akija kuchukua begi lake lobaki na yeye wamkabe. Wakati yupo pale Bunju pale kwenye shamba lao la mananasi alisema kwamba wana Simba naomba mchange bukubuku tujenge uwanja. Baba mpaka magugu yameota kule, ameshindwa hata bukubuku yule nani yule kala. Kwa hiyo wakija yule babla yule anataka kuondoka hiyo mwezi wa kwanza, maana sasa hivi kaomba wamemuomba asimamie uchaguzi mdogo. Sasa na tunasikia wana vikao sijui uchaguzi mdogo. Sasa akienda kuchukua ile begi na yeye wamkamata arudishe bukubuku za wanachama wa watoto wa Mudi, waingalao waenda akajipongeza na juisi na sambusa kula na waonea watoto wa watu.
Haya bwana, utupo
Bana tukuta nikumegei hapa, nikumegei hapa. Tuna jambo letu. Tarehe 23 waandishi wa habari njooni pale kwa nani pale Chamanzi pale. Tumesikia Yanga wana jambo. Amazoki anatua Yanga.
We.
Hivi Simbilisi wanasema kwamba anamchukua Amazoki. Gari lenyewe la Tata ameshindwa kukomboa pale. Watambeba Amazoki, wakimbeba Amazoki Tanzania inageuka kuwa Tanganyika. Hivi piga mahesabu. Umeamka asubuhi huna hata shilingi 100 kununua sambusa, afu mtu anakuja kupigia sio anataka kununua kitanda na godoro. Sambusa imemshinda kununua. Acha kudanganya watoto wa watu. Bwana tukutane Chamanzi siku ya ngapi? Siku tarehe 25. Amazoki. Engineer sasa hivi yupo Katari. Usije ukashangaa mpaka Mbappe katua Tanzania.
Suluhisho la uhalifu limepatikana. Inawezekana umewahi kupatwa na tukio la kihalifu nyumbani kwako, kwenye miradi ya ujenzi na kwenye shughuli mbalimbali za kijamii. Ungekuwa umegundua mapema kama wapo Emaco Security Systems Limited, ungepata usalama wako na mali zako. Hakuna hasara yoyote ungeipata kwa tukio la kihalifu. Emaco Security Systems Limited wangedhibiti yote hayo. Wanajihusisha na shughuli zote za ulinzi kwenye maeneo mbalimbali kama makazi ya watu, makanisa, maduka, yadi na kadhalika. Pia wanafunga CCTV cameras. Wanafanya kazi kwa umahiri, uweledi na uaminifu kudhibiti matukio yote ya kihalifu na kuhakikisha usalama wa mteja na mali zake. Wanapatikana Uhuru Road, Buguruni Rozana. Wapigie simu namba 0753599377 au 0687717190. Email emacotanzania@gmail.com. Emaco Security Systems Limited. Ulinzi wako ni jukumu letu.